E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Sarah ameweza kufanya interview na amezungumza vitu vingi sana kwenye interview ambayo akaweza kufanya, ambako Sarah anasema kwamba ameulizwa kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma ilikuwaje. Anasema yeye na Diamond Platnumz walikuwa ni wapenzi na waliishi pamoja. Akasema kuanzia 2006 to 2009. Unaona bwana, kwa hivyo hapo ndo mambo yakavurugika 2006 to 2009. Kwa anasema wameishi pamoja kabisa miaka mitatu 2006 to 2009. Kwa hivyo alipoondoka tu, walipovurugika tu, Diamond Platnumz ndo akaingia studio ndo akaimba ule wimbo kwamba nenda kamwambie jinsi ambavyo nampenda Sarah. Na hapo ndo Diamond Platnumz akahit. Kwa hivyo maana yake Sarah ametoka tu kwenye maisha ya Diamond Platnumz, then Diamond Platnumz akajipata kimziki. Unaona bwana. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba Mungu akishapanga kitu fulani sio chako, sio chako tu. Kwa hivyo Sarah unaweza ukaona amekaa na Diamond Platnumz miaka mitatu, Diamond hajajipata, Diamond Platnumz hana mbele wala nyuma, ndo anaimba tu letwa vipi vipi, kwa sababu mwanzo Diamond Platnumz anasema alikuwa na rap, lakini Bob Junior akamwambia wewe unaweza pia kuimba, so maana yake akaanza kuimba. Unaona bwana, akaanza kuimba hizo nyimbo za Bongo Flava, lakini mara ya kwanza alikuwa ni rapper. Unaona bwana. Kwa hivyo Sarah ametoka kwenye maisha tu ya Diamond akajipata na kujipata. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba amekaa na Diamond Platnumz miaka mitatu, kuanzia 2006 2009 wakaachana. Diamond Platnumz akaingia studio akajipata. Kwa anasema kwamba yeye Sarah alikuwa anamsupport sana Diamond Platnumz, alikuwa anamsupport mno katika kazi zake za muziki, alikuwa anampush na kumwambia bwana, natakiwa trust the process, uimbe, siku moja utatoboa kimaisha. Kwa anasema yeye pia na mchango wake kwa Diamond Platnumz katika kumshauri kwamba bwana asikate tamaa, maisha ni kupambana, siku moja atajipata. Naona bwana. Lakini pia akaulizwa ungetamani Diamond Platnumz akusaidie nini katika biashara yako, kwa sababu anasema yeye ni mfanyabiashara, anauza nguo. Kwa hiyo akamwambia kwamba unatamani kwenye biashara yako au chochote kitu katika maisha yako Diamond Platnumz akifanye ni nini ambacho unatamani akufanyie? Akasema yeye hataki chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, ila anachotaka tu ni Diamond Platnumz aendelee kufanya kazi zake za muziki na Mungu ambariki awe star zaidi. Lakini kufanyiwa chochote na Diamond anadai hahitaji, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana maisha yake na kama ni misaada basi Diamond Platnumz kuna watu wengine wa kuwasaidia, lakini yeye anadai yuko fiti, yuko safi na maisha yake. Sasa mimi nikajiuliza kwamba kwa nini hataki msaada wote wa Diamond Platnumz, nikajua okay, labda anaweza akasaidiwa na ex alafu mwisho wa siku ikaja kuwa masimango. So unajua tena wadada wengine kama huyo mdada anasema yeye kwanza ameshatafutwaga sana, anasema Diamond Platnumz kuna kipindi mpaka yeye alikuwa anamtafutaga sana kwamba bwana kuna interviews, unahitajika ufanye interviews, lakini Sarah akawa anakataa kwa sababu ni mtu mwenye aibu sana. Unaona bwana, ni mtu mwenye aibu sana. Kwa hivyo kama akishasaidiwa na Diamond Platnumz akawa maarufu hivyo na nini, ma interview manini, hataweza kwa sababu yeye anasema ni mtu mwenye aibu sana. Lakini anasema yeye kitu ambacho anamwombea Diamond Platnumz ni afanikiwe tu katika maisha yake, azidi kufanya muziki na maisha mengine yaendelee. Naona bwana. Lakini pia Sarah akasema kwamba kwenye ule wimbo wa Nenda Kamwambie, Sarah anasema ulikuwa ni Nenda kamwambie jinsi navyompenda Sara. Unaona bwana, lakini akafuta kile kipande cha Sara.
Alifuta jina kodi ile nyimbo, ulikuwa unafahamu?
Ile nyimbo inaitwa Nenda Kamwambie, alikuwa anaimba nenda kamwambie jinsi ninavyompenda Sara.
Oh.
Alifuta kipande cha mbele.
Alifuta jina Sara pale.
Aya, lakini ilikuwa inaimbwa hivyo. Na albamu yake yote ya kwanza, nyimbo zote nafikiri aliandika kwa ajili yangu.
Unaona bwana kwamba ule wimbo ulikuwa unaimbwa nenda kamwambie jinsi navyompenda Sara, lakini akafuta ile Sara na akadai kwamba hata ile albamu yake yote ya kwanza anasema 100% ya nyimbo zote zilizoko mle amemwimbia yeye Sara. Unaona bwana, kwa hiyo ndo hivyo.
Ila mpaka leo bado nampenda Diamond.
Rafiki yangu.
Eh? Sara.
Unaona bwana, anasema Diamond Platnumz ni rafiki yake. Sio kwamba yeye anampenda na vitu kama hivyo, anampenda kama rafiki yake. Anampenda kama rafiki yake.
Kweli jamani?
Hapana, rafiki yangu.
Simba la Masimba. Ulivyomkumbatia pale umejisikiaje?
Unaona bwana, so hatari.
Kuachana sio vita, sisi marafiki. Na sijawahi, yani nimetafuta muda mrefu nifanye interview, sijui nini. Mpaka mwenyewe alikuwa ananiambia unaitwa na watu. Sijawahi, mimi naibu sana.
Unaona bwana, kwa hiyo ndo hivyo, anasema kuachana sio vita. Kuachana sio vita. Na anasema alikuwa anatafutwa sana afanye interview, lakini ndo hivyo alikuwa ana aibu. Ana aibu na aibu sana. Kwa hivyo ndio maana alikuwa anakwepa hizo interview na vitu kama hivyo. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.